TV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Mama mmoja mjane mkazi wa Mbezi Beach A jijini Dar es Salaam amelalamikia kitendo cha yeye kutishiwa maisha yake kwa kutekwa mara kwa mara na watu wasiojulikana wakimshinikiza aondoke katika eneo analoishi kwa sasa ili watu hao waweze kulichukua. Akiongea na Kurasa leo, mama huyo aliyejitambulisha kwa jina la Desteria Cosmas amesema eneo hilo ameishi kwa zaidi ya miaka 20 sasa, lakini cha kushangaza wamejitokeza watu hao na kumtishia kumdhuru kama atakataa kuondoka katika eneo hilo.
Nimeenda kulala na saa 8 kasoro naenda kujisaidia. Nikazunguka nyuma, mara nikaja nikatekwa na watu wawili siwezi kuwatambua, wamejifunika uso, nikazibwa mdomo, nikabebwa kijuujuu, nikazungukwa huku nyuma kwa nyuma mpaka kufika pale katikati, wanataka kuniingiza kwenye gari. Mungu, yani kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndiye anaojua kila kitu. Nikapata nguvu ya kujisaidia, nikamtumbukiza sehemu za siri yule mbaba, nikavuta sehemu zake za siri, akanitupa. Kunitupa akanisukuma na hiki kisigino hiki. Ndio hiki kidonda hiki ndio hiki hapa kidonda ndio kinapona sasa hivi hiki kisigino. Nikajikokota nikaenda mpaka ndani. Nikamwambia ndugu zangu na kumpigia diwani kunibeba kwenda kituoni. Nimefika kituoni, nimetoa malalamiko na arabi zote wakaniandikia na ninazo arabi hapa nilipo. Sijapata ufuatiliaji wowote wala kukamatwa huyo mama wala kufanywa chochote, yani kitu chochote.
Akizungumzia tukio hilo, diwani wa kata ya Kawe Bwana Muta Rwakatare amesema tatizo la mama huyo limeshafika ofisini kwake na ameiomba serikali kuingilia kati ili kumfahamu mmiliki halali wa eneo hilo kutokana na mpaka sasa watu watatu tofauti kujitokeza na kudai kwamba eneo hilo ni la kwao na kuanza ujenzi.
Na mambo mengi ambayo ya ubadhirifu yametokea kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kikubwa tushawapa stop order tokea kabla hawajaanza kujenga, lakini wao wameendelea kukaidi na kujenga na vitisho juu. Sasa tungeomba serikali kama serikali iliingilie kati swala hili ili tuweze kupata mmiliki halali ambaye mwenye vitambulisho vyote halali, kuliko sasa hivi hali ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema mtawanyiko hafifu wa mvua na vipindi virefu vya ukavu vinatarajiwa kujitokeza katika baadhi ya maeneo hapa nchini katika kipindi cha msimu wa mvua cha Oktoba hadi Disemba mwaka huu. Mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi amebainisha hayo leo na kuitaja mikoa itakayoathirika na hali hiyo kuwa ni Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na visiwa vya Unguja na Pemba. Aidha, Dr. Kijazi amesema pamoja na hali hiyo, lakini kuna uwezekano wa kutokea vipindi vya mvua kubwa hususan katika mwezi wa Disemba.
Ushauri ambao tunautoa, ushauri huu tunautoa kwa sekta mbalimbali. Nikianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, ni vizuri kwamba wakulima wakaandaa mashamba mapema ili kwamba msimu ukianza basi waweze kuendelea na kilimo, lakini pia pembejeo ziweze kuandaliwa mapema na kuweze kuwa na matumizi mazuri ya ardhi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kimeandaa bonanza la siku tatu ambalo pamoja na mambo mengine litatumika kuwaelimisha vijana wanafunzi wa chuo hicho kuhusu umuhimu wa kulinda na kuitunza amani ya nchi iliyopo hivi sasa. Waziri Mkuu wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Bwana Hilal Saleh ameiambia Kurasa leo kwamba ni muhimu kwa vijana kuelimishwa kuhusu suala la amani ili nao waweze kutoa elimu hiyo kwa vijana wa vyuo vingine hapa nchini, ikiwa ni njia mwafaka ya kusambaza ujumbe wa amani kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Swala la amani katika bonanza yetu tumelitazama kwa umakini zaidi, maana kama tunavyoamini amani ni kitu muhimu sana hapa nchini, na amani italeta ushirikiano baina ya sisi na jamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutokana na hii bonanza tutaweza kuwaelimisha vijana wenzetu na wanajamii kwa ujumla, kwa nini kwa ujumla zaidi kuhusu hii bonanza, na amani itaweza kutawala.
Unajua, hususani hizi bonanza zinajumuisha baadhi ya vyuo vingi na wanafunzi ni wengi, na inatufanya kozi zote zinajumuika kwa wakati mmoja. Na zinapojumuika kwa wakati mmoja tunatengeneza timu, na ile timu inakuwa inatengeneza ushirikiano.
Wito wangu kwa wanafunzi wa kike ni kwamba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wanafunzi wengi au wanawake wengi wana ile tabia ya kutojiamini. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wajiamini na wajitokeze kwa wingi ili kufanikisha jambo hili.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.